Na wakazi wanaotumia daraja la Kandisi katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, wanaishi kwa hofu ya maafa na shughuli za usafiri kukatizwa endapo mvua ya El-Nino itanyesha kuanzia wiki ijayo. Wakazi hao wanasema kuwa daraja lililoharibiwa na mafuriko na kusababisha vifo vya watu wanane mwaka wa 2018 bado halijakarabatiwa licha ya ahadi za mara kwa mara kutoka kwa viongozi. Robert Masai anaarifu.
Huku taifa likijiandaa kwa mvua ya El-Nino iliyoratibiwa kuanza wiki ijayo, wakazi wa Kandisi eneo la Rongai wanaishi kwa hofu kutokana na ubovu wa daraja hili.
Wakati wowote tunasikia kuna El-Nino inakuja kubwa, tunakumbuka wale watu tulipoteza ile miaka. Na wakati tunasikia kuna El-Nino inakuja kubwa, si tunakumbuka hii daraja ndio inakuja kwa mawazo yetu.
Ni tishio kubwa sana. Wakati tunangojea mvua tunaambiwa ni El-Nino ambao ni kiwango kubwa ya mvua ambao haina kipimo, na mto ndio huu imekuwa wa kuua na hatujui ni kiwango gani itafanyika.
Huu mto kwa wakati huu, mvua ikikuja, hata hizi mashimo ziko hapa hazitapitisha maji, tayari zimeziba.
Ni hapa ndipo watu wanane walisombwa na mafuriko mwaka 2018 baada ya maji kuwazidi nguvu walipokuwa wakivuka mto huu, wakazi wakisema licha ya kuahidiwa kukarabatiwa kwa daraja hili, miaka 5 baadaye bado wanasubiri ahadi hiyo.
Serikali na wakubwa walikuja hapa, wakakuja hapa na wakatuahidi ya kwamba watachukua hatua ya dharura kuangalia na kuona ya kwamba hii daraja italainishwa na itarekebishwa, na wakasema mkasa kama huo tena hautaonekana mara ingine.
Hii daraja ya kando ambayo iko chini, ambayo imewekwa caravats ambayo ni kidogo haiwezi ibeba maji, ingeweza kutolewa kwa haraka iwezekanavyo kitambo hii mvua ifike.
Kutoka hiyo wakati hatujawahi ona usaidizi mwingine yoyote kwa hii daraja. Mpaka saa hii tumesikia kuna maji, mvua inakuja mingi sana kuliko yenye ilinyesha hiyo wakati.
Hofu yao sasa ni iwapo mvua ya El-Nino itanyesha na kusababisha mafuriko kwenye daraja hilo, huenda shughuli zao zikatatizika, huku wakikodolea macho hatari ya maafa.
So watoto wetu hatujui kama watakuwa na usaidizi gani ya kutoka hii side wakienda shule. So tunaomba serikali tusaidie kwa hii daraja, wasaidie watoto wetu. Hata sisi wamama tunatoka hii side tukienda kununua vitu hapa kwa soko.
Ningeomba wachukue hii jukumu, wakuje kwa rescue ya hii area, kwa sababu tunatarajia maafa zaidi.
Tusingoje serikali ichukue tu hatua ya kila kitu. Tunaomba kama uko karibu na mto uweze kusonga mapema. Tungeweza kuomba wakati mnaona maji na mvua inanyesha, maji inakuwa mingi, heri hata kama unaenda kazini ukae ungoje mpaka wakati maji itatulia, alafu uweze kupita.
Daraja hili ni mojawapo ya maeneo ambayo yameorodheshwa na wadau wanaoshughulikia mikakati ya kukabiliana na El-Nino katika kaunti ya Kajiado kuwa sehemu hatari na kuwataka wakazi kuchukua tahadhari ya mapema. Ni kwenye daraja hili ndipo zaidi ya watu watano waliangamia baada ya kusombwa na mafuriko mwaka 2018. Wakazi sasa wakitoa wito kwa wahusika serikalini kuingilia kati na kukarabati daraja hili ili maafa kama hayo yasitokee tena. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kandisi, Rongai, Kajiado Kaskazini.